Serikali inapania kujenga madarasa zaidi ya 5,000 kabla ya kukamilika kwa bajeti ya mwaka 2021-2022.
Na waziri wa elimu Profesa George Magoha amesema madarasa hayo yatatumiwa na wanafunzi wa gredi ya 7 chini ya mtaala mpya.
Na kama anavyoarifu Francis Mtalaki ni kwamba Magoha amewaonya walimu wakuu dhidi ya kuwafukuza wanafunzi kwa sababu za karo.
Hii ndio taswira katika madarasa mengi ya shule za umma. Ujio wa mtaala mpya wa CBC umekanganya mambo zaidi kwa wanafunzi kurundikana. Hata hivyo, waziri wa elimu Profesa George Magoha amesema ujenzi wa madarasa 5,000 kati ya 10,000 alioagiza Rais Uhuru Kenyatta unaendelea. Madarasa hayo yanatazamiwa kukamilika kabla ya bajeti ya mwaka 2021 2022 kuisha.
When we start the exam, we want to focus on the exam alone.
Akizungumza katika shule ya wavulana ya upili ya Kapsabet, kaunti ya Nandi, alipozindua jengo la masomo ya ziada, Magoha ameahidi kuwa mrundiko wa wanafunzi katika madarasa utapungua pakubwa.
I was in Siaya 2 weeks ago. They already have classrooms which are roofed. I was in Kilifi about the same time. Out of the 144 classrooms, all of them are being built.
Huku wiki ya kwanza ya masomo ya muhula wa tatu ikiwa imekamilika, Magoha amedokeza kuwa serikali imewasilisha shilingi bilioni 16.8 za kugharamia masomo ya shule za umma za msingi na upili, kando na kuwaonya walimu wakuu dhidi ya kuwafukuza wanafunzi kwa sababu ya kutolipa au kutokamilisha karo.
Please refrain from sending any of my children home because of money. The one government has given you can make you move a little for a little while as you negotiate for those who can pay to come and pay a little bit later.
Akizungumza katika shule ya upili ya Miwaya iliyoko kaunti ndogo ya Lurambi, kaunti ya Kakamega, Magoha amesisitiza kuwa shule zilizoko na wanafunzi watundu wakaguliwe ili ijulikane iwapo wanatumia mihadarati ili kurejesha nidhamu shuleni.
But in the 0.1% who are daring to burn government property, those are criminals. And drug testing must be done, whether anybody likes it or not. Because look at Kakamega here. Why do you think I've not gone there? What, do you think I'm happy coming here in this small school? I have Kakamega next door, and I have Vihiga, which other one is that? Chavakali next door. I'm ashamed to go there. Why have I not gone to Maranda? The principals there have a job to do. Let them field marshal the children. Like I have just seen 2,000 boys in Kapsabet. They are like soldiers.
Francis Mtalaki, Ringa ya Citizen.